Mimi mbona muda mrefu? Kwani wewe ulikuwa hujui? Alafu mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji. So, you know what I'm saying? You know what I'm talking about? Unajua nikinywa pombe huwa mimi naongea sana Kiingereza.
Na hiyo kaenda kunywa huko kwa machomboko huko.
Kwa machomboko? Wewe kwa machomboko umepajuaje?
Sasa unashangaa nini? Yeah, mimi hata ni unaniulizaje mimi nimepajuaje kwa machomboko?
Kwanza unakunywaje pombe wakati unajua una dawa ndani? Wewe si unaumwa? Kumbuka wewe ni mtu ambaye umeletwa hapa. Mimi nipo tu kukusaidia.
Oh my God, my God.
Hivyo.
Hebu serikali ya kijiji mle mnisaidie. Serikali ya kijiji iko wapi? Mnisaidie mweshu. Serikali njoo.
Kwa zimemlevya.
Wewe unajua mimi am professional doctor.
Dawa
I have a consciousness. You know what I'm saying? The ability of a body to resist again later. You know I'm talking about. Sasa dawa na pombe zinaingiliana vipi? Eh? Dawa na pombe zinaingiliana nini?
zitakuzuru.
Hebu ngoja kwanza niulize. Kwani ina maana unataka uniambie nitaharibu dozi?
Unaweza ukajaribia dozi. Na kwa staili hiyo unaweza usifanikiwe kabisa, utakuwa uponi. Hivi mnajua nyinyi, mimi siwaelewi kabisa. Kwa mlikuwa mnaniletea mimi maigizo, si ndio?
Mara nyingi sana umekuwa ukimkataza mdogo wako kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kufanya sanaa, lakini mimi labda nikwambie jambo la msingi sana. Mwache aende huko ili akafanye kile ambacho anakipenda
Kwa hiyo unataka kuniambia yule akivaa uhalisia kama uliokuwa unafanya yeye naye atafanikiwa kwenye sanaa?
kabisa kabisa, atafanikiwa.
Atatoka?
Na ndio maana mimi nikaona leo hebu nijaribu kukuonyesha namna gani haya mambo jinsi yanavyokuwa, na ndio maana hata hapa hujiamini kwamba mimi nimekunywa kweli pombe.
Hapo nilipochomekea kaenda kwa machomboko kajua.
Mimi nikajua amelewa kweli.
Hapana, mimi sio mlevi na wala hata siku moja sijawahi kunywa pombe na wala sijui pombe ina ladha gani, ila tu ni vitu ambavyo vinawezekana. Kama atavaa, atakuwa na hisia vizuri na akavaa uhalisia, basi atafanikiwa tu, atafanikiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mwache wakati wowote, muda wowote atakapoamua mwenyewe kwenda mjini kwenda kufanya sanaa yake huko, basi haina budi wewe kumwekea vikwazo, mwache tu aende.
Yaani kiukweli mdogo wangu, kwa hilo mimi nakuruhusu kabisa. Sasa wewe hapa siku yoyote, muda wowote na saa yoyote utakapoamua kwenda mjini kufanya sanaa, wewe niambie mimi, nitakupa baraka zangu zote na nakuahidi utafanikiwa tu kwa hilo. Yaani ukiwa tu na uhalisia kama ambao umeubeba mwenzio na mwenyewe tu kijielewa, yani wewe unafanya kazi tu kwa bidii na hisi tu utatoka.
Asante dada, nitashukuru.
Usijali.
Sababu kikubwa tu kama ndugu yangu aliponiambia kwamba ni kuwa na hisia na kuvaa uhalisia. Naamini kwamba nitafanya. Naweza, nitajituma.
Sawa bwana.
Sasa hapa kuna nini?
Kuna miogo iko ndani.
Bwana.
Naima, ni kweli sipo sawa, ila samani kama nitakuudhi. Muda wowote na siku yoyote naweza nikaondoka hapa kijijini, ila tambua kwamba chochote kile nitakachokifanya niko pamoja na wewe.
Nadhani sasa uko sawa.
Na bila shaka unaweza ukanipa mlolongo mzima wa maisha yako na zaidi kile unachohisi kimepelekea mpaka ukaa katika hali hiyo.
Nililisi mke wa mdogo wangu, na hapa nahisi ndipo lilipoanzia tatizo.
Karibu sana Masai Mwarabu.
Asante.
I say, umenikumbusha mbali sana. Vipi sister anasemaje?
Yupo ametulia na kilimo chake. So unajua tena msimu wa mavuno.
Najua huu ni msimu wa mavuno sasa. Vipi hapa umepajuaje?
Kwa kuwa ulishanielekeza sikupata tabu, ila kikubwa kilichonileta ni kutafuta kazi.
Wewe Masai bwana, kazi gani wewe Masai?
Kazi yoyote. Unajua sisi Wamasai huwa hatuchaguaji kazi. Ukiniweka getini pale mimi nafanya kazi.
Sawa sawa. Sasa kama nilivyohadisia tulivyokuwa kule na kama nilivyokuambia kwamba mimi hapa ndio nyumbani, lakini Masai, kwa hili utanisamehe kwa sababu mpaka sasa sijui nianzie wapi kukusaidia kutokana na hali yangu haipo sawa, na nilivyokuja hapa niliyoyakuta Masai ni mtihani mkubwa.
Imekuwaje?
Huwezi amini Masai, nimemkuta kaka yangu tena ndugu yangu wa damu toka nitoke, amemrithi mke wangu. Mbaya zaidi, amempa na ujauzito. Mengi sana utayasikia kwa sababu ndio nilikuwa namhadisia jamaa yangu hapa.
Mimi nilimlisi yule shemeji yangu kwa nia nzuri tu, na tena kumbe alimwacha akiwa na ujauzito. Sasa unaweza ukaona ile nia yangu nzuri ilikuwa ina faida kiasi gani.
Unadhani ni kipi kilichopelekea mpaka shemeji yako akakugeuka?
Mimi sijui, lakini nahisi ni ibilisi tu ilimpanda shemeji yangu.
Sikia nikwambie Sekuti, sisi wanawake huwa tunapenda kudeka na kudekezwa, kubembelezwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa. Japo pesa na muonekano mzuri wa mwanamume vinachangia, lakini zaidi huwa tunaangalia vitu hivyo. Na si ajabu ukaona mwanamke anaishi na mwanamume ambaye hana pesa nyingi wala hana muonekano mzuri, lakini maisha yao yakawa mazuri na yenye furaha. Kiukweli hata mimi nipo hivyo, na endapo nitampata mwanamume wa design hiyo, basi itakuwa si rahisi kumwachia.
Unamaanisha nini?
Kwa mujibu wa maelezo yako na vitendo ambavyo ulivyokuwa unamfanyia shemeji yako, ni dhahiri alikuwa na sababu ya yeye kutafuta mwanamume mwingine zaidi yako. Hebu Sekuti fikiria, kama ulimshauri shemeji yako atafute mwanamume ambaye atakayempenda na kumthamini, unadhani ilikuwa rahisi yeye kumpata?
Lakini wanaume tuko wengi.
Ni kweli mpo wengi, lakini ni wachache wenye sifa kama zako. Hakika Sekuti ni mwanamume unayejua thamani ya mwanamke katika hii dunia na anataka kitu gani. Kwa hiyo mwanamume wa design hiyo si rahisi kuachwa.
Wewe uko upande wa Nailat.
Kwa alichokifanya siko upande wake, lakini kwa ulichokifanya wewe niko upande wake.
Tuachane na hayo. Sasa pamoja na misukosuko yote ambayo nimeipata na mpaka nikampoteza huyo mchumba wangu, lakini katika hicho kidonda cha kumpoteza mchumba wangu nikapigwa na msumari wa moto humo humo.
Brother, vigelegele, nderemo, shangwe na vifijo vimetawala juu yenu. Brother, my wife now is yours and you give her pregnant. Look at me. Look at me. Then niambie, kwa nini umempa ujauzito shemeji yako?
Nilipokuja kuzinduka nikajikuta niko mimi, mdogo wangu na wakubwa wa ukoo. Kiukweli ilinibidi tu sasa hapo niseme kila kitu jinsi kilivyokuwa, bila kujali kwamba ukoo utanitenga au utanipa laana.
Ikawaje?
Pamoja na maelezo yake yote, mimi sikutaka kumsikiliza kwa sababu hata ingekuwa ni wewe ungekubaliana na hilo.
Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Na nilimchukulia kaka yangu kama ni adui namba moja katika maisha yangu. Na dhahiri kabisa yeye ndio aliwatuma wale watu waje kuniua. Sasa mimi nakwambia, dawa ya moto ni moto.
Okay, sasa baada ya kakako kutoa hiyo siri, ukoo ulimfanyaje?
Huwezi kuamini, pamoja na kujieleza kote huko, mdogo wangu kwanza akaapa kinaga ubaga kwamba atanisaka usiku na mchana. Hakuelewa kabisa. Lakini pamoja na yote hayo, ukoo nao ukanitenga na ukanipa laana. Kwa nini nilifanya siri ile?
Da, kikweli ndugu yako ni wa ajabu sana. Sasa kwa nini alifikia hatua hiyo?
Na kuanzia hapo mimi nikawa naishi kama digidigi. Naishi kwa kujificha ficha kwa sababu namuogopa sana mdogo wangu, kwa kuwa naijua historia yake hata kabla hajakuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo nikawa nategemea ipo siku mdogo wangu ataujua ukweli na tukaweka mambo yetu sawa. Kiu ambayo mpaka leo ninayo, natamani kabla sijafa yeye aujue ukweli huu.
Sikutaka kusikiliza la mwazini wala mnadi swala mpaka kutimiza lengo langu. Lakini kitu cha ajabu, mwisho wa ndugu yangu ndio ukawa mwanzo wa masaibu mengine. Mali zangu zote zimetaifishwa, sina hata chembe ya mali. Nimepoteza mali zangu, nimepoteza ndugu yangu na mke wangu wote kwa wakati mmoja.
Kwa nini?
Kaka alifuata utaratibu wa kisheria, alimkabidhi na kumhalalisha mali zote mke wangu. Sijui alishikwa na mapenzi gani, sijui alishikwa na mapenzi gani mpaka akaamua kufanya hivi. Sasa mapenzi yao leo yamenigharimu.
Okay, sasa ulishawahi kufuatilia na ikashindikana kurudisha mali zako?
Mimi si mtaalamu wa sheria, hivyo baada ya malumbano ya muda mrefu nilikubali kushindwa kwa sababu sina jinsi, na hapa penyewe natakiwa kuondoka bila kuchukua kitu chochote kile. Sasa mimi nimeona bora nirudi kule niliposaidiwa, bora nirudi kule nikawe mkulima tu, kwa sababu nampenda sana yule dada aliyenisaidia, na nikifika huko nitamuoa tu awe mke wangu.
Zidaki umekata tamaa,
Kumuoa yule binti sio kwa ajili ya kukata tamaa, ila nimegundua yule binti ndiye mwanamke anayenifaa hapa duniani. Nitampenda, nitamthamini na kumlinda. Sitakubali mtu yeyote aninyang'anye Rehema.
lakini mlishawahi kukaa kuongea kukubaliana hilo?
Hapana, kwa sababu kwa wakati ule mimi nilikuwa nina mke, na hata yeye sidhani kama alishawahi kufikiria mimi kuwa mume wake.
Kwa hiyo sasa hivi unafikiri anaweza kukubali uwe mumewe?
Nitambembeleza na mimi naamini atakubali tu. Au unasemaje Masai?
Swahili, yapo mambo mengi sana nyuma ya pazia, lakini mimi nakwambia Mungu hampi mtu kitu anachotaka, bali humpa anachostahili. Msijali, muda si mrefu kila kitu kitakuwa wazi, maana ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Muda ataongea. Pole sana rafiki, wacha mimi niende nikatafute kibarua, ila tupo pamoja sana.
Zidaki, Acha mimi nikushauri kitu kwa upande wa pili. Hutakiwi kukata tamaa. Zile mali ni zako na zitaendelea kuwa zako tu. Rafiki, kadri ninavyokuona wewe ni zaidi ya Masai.
Ndio.
Sasa hebu niambie, kuna nini hapa nyuma pazia?
Kwanza unajua kwa nini naitwa Masai Marabu?
Sijui.
Utajua baadaye, lakini hapa nyuma ya pasia kuna hadithi nzito sana na tamu kuhusu Sebaki na ndugu yake ambaye anaamini amefariki.
Napaswa kufahamu.
Anapaswa tena zaidi ya kupaswa, kwa sababu nikisha kuhadisia hadithi hii, mimi na wewe tunapaswa tushirikiane ili kuweza kukamilisha hili jambo.
Okay, hebu nihadithie.
Pole sana Sekuti, na inabidi uwe na subira kwa sababu ipo siku ndugu yako atajua ukweli wote. Sekuti,
Na
naomba nikuombe kitu.
kitu gani?
Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe wapenzi.
Eh?
Usistuke, kiukweli nimeshindwa kujizuia. Na mimi sio wa hivyo, lakini kwako nimeshindwa kujizuia kabisa. Naomba nikubalie ombi langu tafadhali.
Rehema, mimi sioni namna yoyote ya kunifanya mimi nilikataa hilo ombi lako.
Najua utanichukulia tofauti, lakini mimi nimekupenda kutoka moyoni.
Hata mimi usinichukulie tofauti kwa kukubali haraka haraka ombi lako. Nina sababu nyingi sana za kukubalia.
Rafiki, nimekuelewa. Na kama ulivyosema mwanzo, kuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha ya mambo yanakuwa sawa. Ila usijali rafiki. Mimi ninapo mahali pa kuanzia. Kwanza tuhakikishe wewe unapata kazi pale, alafu tutajua nini cha kufanya.
Jambo zuri sana rafiki.
Au sio rafiki?
Ndio.
Basi usijali rafiki.
Haya, nashukuru sana.
Kazi njema.
Haya.
Okay.
Nailat, kwa nini siku zinavyokaribia unaonekana ndo unazidi kuwa na mawazo?
Baby, nafikiria jamii itatuonaje na itatuchukuliaje.
Kuhusu nini?
Bravo. Unajua tukishafunga ndoa hakutakuwa na siri tena.
Sasa siri ya nini Nailat?
Inaonyesha huna moyo wa kibinadamu kabisa wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Hivi ni kiasi gani wewe na Zebaki mlikuwa marafiki? Na isitoshe Zebaki ametoka kwenye matatizo juzi tu hapa.
Sasa Nailat, ukiangalia kwa hali tu ya kawaida, kati yangu mimi na wewe nani ana roho ya kinyama? Hebu angalia, umemwacha mumeo, na kama itoshi bado umetaifisha mali zake ukanipa mimi. Sasa sijui kati yangu mimi na wewe nani mwenye roho ya kinyama.
Mimi nina maana yangu na wewe huwezi kuijua. Na isitoshe kuhusu kutaifisha mali za mume wangu, wewe ndio umenishawishi. Kwa hilo kweli mimi nakiri. Lakini hata mimi sijui nimepatwa na wewe gani mpaka nikakumilikisha mali zote za mume wangu. Ili hali najua kabisa nyinyi wanaume hamuaminiki.
Nailat mpenzi wangu, hebu tuachane na hayo. Kwanza sijui hata kwa nini tumefika kote huko. Lakini hata hivyo mimi sioni kama kuna ubaya wote wa kunimilikisha hizi mali. Kwa sababu ningekuwa na nia mbaya nisingekung'ang'aniza wewe nikuoe. Lakini pia umeniambia kwamba tusifanye chochote mpaka tufunge ndoa, pia nimelizia. Na ndo kama hivyo unaona ndoa yenyewe inakaribia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tusimkaribishe shetani katika hili.
Basi sawa. Ngoja mimi niende. Kesho si utakuja?
Kwa nini leo usilale hapa mpenzi wangu?
Huyu mwanaume tukilala si atanilazimisha huyu, na ndio mwanzo wa kunishtukia kuwa nina ujauzito. Hapana.
Nailati,
Be.
nasema kwa nini leo usilale tu hapa hapa?
Hapana baby. Tutafanya hayo tukishafunga ndoa.
Na ndio maana mimi nang'ang'aniza hii ndoa ifungwe hata kesho, kwa sababu Haya ni mateso bila ya chuki.
Angejua nakubali kuolewa na yeye kwa sababu nimeshaingia mkenge wa kummilikisha mali. Na sijui alinifanyia dawa huyu.
Nailat, kwani unakuwa na mawazo? Eh? Ndoa ndo hivyo ishakaribia. Nipunguza kuwa na mawazo. Au nimekukwaza nilivyokuambia ulale hapa hapa leo?
Hapana.
Okay, basi sawa. Hebu ngoja nikajiandae nikupeleke. Okay? You okay baby?
Yeah.
Nakuja.
Masai, hebu nipe habari za nyumbani zinaendaje?
Uko salama tu. Samahani lakini dadao, naomba tupate muda mwingine wa kuweza kukaa na kuongea na wewe.
Ah, Masai. Unajua miaka mingi hatujaonana. Kwa hiyo tutaka tuwe sasa hivi na mashamshamu, habari nyingi, mubashara.
Najua, lakini huu sio wakati wake. Wakati wake itafika, tutapata wakati mwingine wa kukaa kusherehekea na kunywa vinywaji vote.
Kuna tatizo hapa.
Nielekeze wapi tutakutana tuweze kuongea vizuri, sawa?
Hamna shida.
Sawa.
Hamna shida.
Da. Yaani kiukweli Nairati,
Kwa jinsi ulivyonihadithia hili jambo limekaa vibaya sana. Tena sana.
Kaka, hata mimi mwenyewe hilo nimeliona. Kwa kweli nipo njia panda. Siko radhi kabisa kuolewa na huyo Bravo.
Kwa nini unakubali kuolewa naye?
Yule bwana sijui katumia njia gani. Mpaka najikuta tu mimi nataifisha mali, yani nammilikisha mali ambazo nimemdhulumu mume wangu kipenzi Zebaki.
Nikuulize swali.
Uliza.
Unampenda Zebaki?
Tena zaidi ya unavyofikiria. Natamani kurudi hata leo kwake. Lakini siwezi, mali zote ndo anazo huyo jangili.
Kwa hiyo ikipatikana njia ya kurudisha mali kwa Zebaki, upo tayari kuzirudisha na kurudiana naye mwenyewe?
Na ndio maana nakubali kuolewa na huyu mtu ili nipate namna ya kuzipata hati na kutaifisha. Na nina imani ipo siku nitarudi kwa mume wangu Zebaki.
Unadhani na yeye atakuwa mjinga kiasi hicho?
Andika muumia tu. Wewe dada utavuna ulichokipanda.
Hivi ulishai kumtafuta mwanasheria yoyote akusaidie hili swala?
Kote huko mimi nimeshapita. Na kila mmoja wao ananiambia mtu ambaye angeweza kunisaidia hichi kitu alikuwa ni shemeji Sekuti. Maana yeye ndo alikuwa na hati halali za mali zetu, ya cheti chetu cha ndoa na mimi na Zebaki na kila kitu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba akipatikana Sekuti tu mchezo wote umekwisha.
Apatikane wapi sasa wakati shemeji ameshauawa?
Lakini hata hivyo na wewe dada, kwa nini ulikubali kumwacha mumeo na ukaamua kufanya maamuzi magumu kiasi hicho?
Swala la kukimbia kakangu lilitokana na jinsi pale alivyotukuta nyumbani. Kwanza nilishikwa na taharuki kubwa, nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka, nikapata taarifa kuwa mume wangu hataki kusikia na hataki kuelewa chochote kuhusu ule ukweli. Iliniuma sana. Ukizingatia najua jinsi gani shemeji yangu hakuwa kama alivyofikiria. Tena mara mia angenihukumu mimi, lakini sio shemeji Sekuti. Kwa sababu mimi ndio ilifikia mwisho wa siku naanza ibilisi amenishika mpaka nikavunja uchumba wa shemeji yangu na mpenzi wake. Maskini ya Mungu.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyokufanya umtaifishie mali zake zote.
Hapana kaka.
Kumbe
Nilipofikia nahitaji msaada wako. Kwa hiyo naona ni vyema nikakueleza ukweli tu. Lakini isiwe najipalia makaa mwenyewe.
usihofu. Wewe kuwa huru tu.
Mume wangu ndo aliyofanya mipango ya kumuua kakake.
Una uhakika?
Ndiyo.
Wewe umelijuaje hili?
Pamoja na kukimbia, lakini nilikuwa nafuatilia nyendo zao kwa karibu zaidi. Japo na shemeji yangu alikuwa anajificha ficha, lakini haikusaidia kitu. Mume wangu alipanga mipango ya kumuua na mwisho wa siku wakakamilisha walioyataka. Na mimi hapo ndo niliposhuka na hasira, nikaona Bora nimkomeshe tu.
Ndoa yako mpya mnafunga lini?
Wakati wote kuanzia sasa.
Mimi nahisi tunaweza kusaidia, mimi na Masai Mwarabu hapa.
Cha kufanya tu wewe uwege unatupa taarifa
kila hatua moja inayoendelea katika ndoa yako. Si unaelewa?
Nimekuelewa kakangu.
Zote za mipango yako ya ndoa mpya, tukiwa mimi na Masai hapa, sawa?
Sawa.
Naomba ufanye hivyo.
Nashukuru sana.
Okay. Au sio rafiki?